Mtazamaji wa Kidanistars bwana, timu ya Simba ilikuwa inaliwakilisha taifa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya awali ambao umepigwa katika mji wa Jozi kule nchini Nigeria, ambako timu ya PLATEAU UNITED walikuwa wenyeji katika mchezo wa leo na timu ya Simba wakiwa wageni, na timu ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama mnamo dakika ya 63 kipindi cha pili. E bwana, mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, timu zote mbili hakuna ambaye aliona goli la mwenzake, licha ya mashambulizi ya kushtukiza ambayo alikuwa akifanywa na timu ya PLATEAU UNITED na kuzuiwa vizuri kabisa na mabeki wa Simba Joash Onyango pamoja na Pascal Wawa, licha ya umahiri pia wa Aishi Salum Manula, golikipa huyu wa klabu ya Simba. E bwana, Joash Onyango alipata majeruhi katika mchezo huo na kutolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Mzamiru Yassin, na Simba kuendelea kuutawala mchezo huo kwa uzuri kabisa. Na kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa leo cha Simba dhidi ya PLATEAU UNITED, golini alicheza Aishi Salum Manula, namba 2 alicheza Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 ni Joash Onyango, namba 5 ni Pascal Wawa, namba 6 Jonas Mkude, namba 7 Hassan Dilunga, namba 8 Erasto Nyoni, namba 9 John Bocco, namba 10 Clatous Chota Chama na namba 11 alicheza Luis Miquissone. Baada ya matokeo hayo, Simba anarudi Tanzania na mchezo wao utakuwa ni Desemba 5 kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata, itakuwa Jumamosi ijayo na mchezo utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kwa Tanzania, Simba ameruhusiwa kuingiza mashabiki asilimia 50. Kwa hiyo kama uwanja wa Taifa unachukua watu 60,000, ni watu 30,000 ambao wataruhusiwa kwenda kuona mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika marudiano kati ya PLATEAU UNITED dhidi ya Simba ambao utapigwa hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. E bwana, katika mchezo wa marudiano ili Simba ifuzu inatakiwa ipate ushindi wa aina yoyote ile, lakini bila kusahau sare ya bila kufungana itaibeba Simba kusonga mbele katika michuano ya kimataifa katika hatua inayofuata. E bwana, hayo ndio matokeo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya PLATEAU UNITED, goli likifungwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Na mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe, basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidanistars.